Msikilizaji wangu nakusalimia mara tena. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Tuko pale Githurai 45, fika Progressive Stage, utaenda mwendo wa 200 meters. From Githurai direction utaona Amike Petrol Station ya right hand side. Direct opposite utaona billboard yangu na Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship, who is my boss and my mentor, Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship, on your right hand side. Na ukiingia kidogo tu like 20 meters utaona kanisa kubwa ya mawe kubwa iko mahali pale ya ghorofa. Nimekaribisha pale siku ya Jumapili kuanzia saa 2 mpaka saa 6 na 45. Katikati ya wiki tuko na kesha every day. Tunaenda kesha, this is the fifth month. Tunaombanga every day from 9 to 1, every day from Monday to Friday. Na ukija mahali pale kwa mkesha utapata kubarikiwa. Mungu apate kukubariki. Tumekaribisha siku ya Jumapili mahali pale. Na ukitaka kuniona niko pale kwa kanisa kuanzia saa 2 mpaka saa 6 na nusu every day, Monday, Wednesday, Tuesday and Friday. Ukija pale saa 6 na nusu, saa 2 kamili mpaka saa 6 hapo, saa 5 hapo, around saa 5 na nusu utaweza kunipata, utaweza kuashiriana. Na pia ukitaka kuniona kwa ku communicate na mimi unaweza tumia the number that's on the screen 0722603678. Wale ambao wanatumia YouTube niko naitwa Bishop John Gitari, Gitari ya RI mwisho, na the Facebook the same Bishop John Gitari. Kwa YouTube unaweza niangalia, kwa Facebook unaweza niangalia, na utakuwa wakubarikiwa tu. Mungu apate kubariki. Hii redio imefungua makanisa mengi sana. Nimekuwa pale Samburu, nimekuwa kanisa Kisumu na hii redio na kule sehemu za Siaya. Mungu apate kubariki na kuwa sehemu za Taita Taveta na mahali pengine watu ambao wananisikiza. Pale popote unasikiza jioni na nimekusalimia, habari yako. Mungu akubariki kwa jioni njema kwa kunitazama. Mungu akutendee makubwa. Nimekuwa hewani kwa muda mrefu na watu wamekuwa wakisema kwamba mafundisho kwa Bishop inakuwa baraka kwetu. Na let me tell you, miujiza inatendeka kila wakati, hata katika kukuombea kwa phone, hata kukuandikia message, watu wamekuwa kubarikiwa sana. Wale ambao wanasupport kipindi hiki, Mungu apate kuwabariki. Kuna watu kadhaa wanasupport kipindi, nasema kwamba Mungu abariki sana. Unapotuma pesa yako ya kipindi hii, unajua kwamba kuna baraka unapokea tu. So nakuuliza kwa heshima, ukitaka, si lazima, ni kutaka kutuma sadaka, unaweza tuma kwa hiyo namba tu. Niko na deni kiasi nataka kukimbishana na hii mwezi wa Julai sijalipa hata dururu. Natumaini ya kwamba Bwana Mungu ataingilia in Jesus name. Mungu akubariki unaposikiza mafundisho ya leo na Bwana atakutandia makubwa in Jesus name. Leo nataka kuongea kuhusu to have a destiny connector, kuwa na mtu ambaye anashika hatima maisha yako. Let me tell you, Mungu hutumia binadamu kuweza kufikisha katika hatima ya maisha yako. Mungu anatumia binadamu wale wengine kwa sababu the Bible says the book of John chapter number 10 that we are gods, we are gods. Sisi ni miungu. Na kwa hivyo Mungu hutumia mtu mwingine aweze kufikisha wewe katika destiny ya maisha yako. Nawe Mungu anatumia wewe aweze kufikisha mtu mwingine katika destiny yako. Kwa hivyo wewe ni destiny connector na unataka hitaji destiny connector yako because you have got different levels. Sasa hata si mambo ya pesa, ni mambo pengine ya wisdom. Unapatia mtu hekima na ile hekima inafanya yeye aweze kufika kiwango kile hangeweza fika hata kidogo. Na pia wewe unapotaka mtu mwingine, unahitaji mtu mwingine, naye kuna mtu naye anakuhitaji wewe aweze kufikisha wewe katika destiny ya maisha yako. And that's why when you support kipindi kama hiki, kuna mtu utasaidia aweze kubarikiwa, na akisema kwamba amebarikiwa naye baraka zinakuja kwako. Tunaangalia watu kadhaa katika Bible ambao walitajika destiny zao, maisha ilikuwa maisha machafu, maisha mabaya. Mtu mmoja akaingilia maisha yake na akawa maisha tofauti, na Bwana Mungu ataweza kutubariki. Nataka kusoma kitabu ya Judges, kitabu ya Waamuzi mlango wa kwanza, Judges chapter number 1 and verse number 22. Unaposoma kitabu ya Judges utaona kwamba wakati Joshua alikufa, Joshua hakuweza kuacha kanisa la Mungu likuwa na mpangilio mzuri kama Musa, kwa sababu wakati Joshua alikuwa mtu wa vita radha, alikuwa amezoea kwenda vitani kila wakati, hakuwa mtu ofisi, hakuwa mtu ambaye alikuwa very good in administration. He was a military guy, lakini form of terms of administration hakuwa mtu ambaye amekomaa kimipangilio kamili, lakini in terms of military he was a very qualified man, very qualified. There's no one single battle Joshua was defeated or never conquered because he was there, he was so very sharp in the military. Lakini Ni siku moja tu naona katika kitabu ya Joshua wakati wa America walikuja wakamchanganya akili wakamdanganya, lakini any other time Joshua alikuwa anapigana vita na ana shida. Ni one time tu alikosa kutii amri. Unasoma kitabu ya Joshua utaona kwamba Mungu alimwambia kwamba enda ukapigana kamji kandogo kalikuwa anaitwa Ai, na Mungu alikuwa anataka kuona Joshua kama he was keen in following God's instruction. Mara ile unakosa kufuata instructions za Mungu, jambo la kwanza Mungu anakuondokea, unajiongoza na roho yako au na mwili wako au na kuona kwako. Na this time alipoambiwa kwamba akapigana kale kamji kadogo ka Ai, Mungu alimwambia kwamba hakikisha kwamba umebeba your whole team, the military guys. Na akasema kwamba nimepigana miji mikubwa nimeshinda, why use my whole team to go and fight this small city of Ai? Na hapo ndio Mungu alimuonyesha kwamba grace yake inahitajika kwa njia mambo madogo ama makubwa. Ule mkono wa Mungu unafanya kitu kidogo, it is the same hand that can do mighty things. And that's why the Bible says Mungu atupatia nguvu kwa maneno yako unapokosa kutingika katika imani ya kung'oa milima ambayo iko mbele yako. Na hapo just tunaona kwamba kwa sababu ya kukosa kutii amri ya Bwana aliweza kupigwa mpaka wakati alimwendea Mungu mara nyingi akamwambia kwamba kwa nini napigwa vita na jeshi langu linakufa? Mungu amwambia kwamba you never follow the instruction. Na siku nataka kusema kwamba Joshua was a military guy, na wakati alikufa tunaona kwamba hakuna mtu aliacha kama mtu wa kushikilia kazi ya Bwana. In fact, siku zake za kufa zilipokaribia, alisema kwamba mimi na jamii yangu nitamtumikia Bwana. Alisema mimi na jamii yangu. Kwa hivyo yeye mwenyewe alikuwa amefika mwisho wake, alichoka mapema, hakuachia kanisa, alikuwa na mpangilio mzuri. There are many people in the Bible waliacha either their families or waliacha katika nchi ikiwa na katika hali shida, kwa sababu hakuacha mpangilio kamilifu. Mtu kama David, unaposoma the book of First King chapter number 1, utaona kwamba yeye mwenyewe hakujigawa vizuri, hakuna maneno ya mwisho vizuri. He never wrote a very good will. Aliacha nchi yake ikiwa inapigana vita kwa sababu hakuna mtu aliachia mamlaka. Unaona kwamba mtu kama Solomon, King Solomon alikuwa akalie kiti, mamake Bathsheba alikuwa ameambiwa ahadi, lakini unaona kwamba kuna mtu mwingine Adonija alichukua ushukani akalia kiti kwa sababu David hakujipanga vizuri. Alikaribia kifo, akakosa kuona, akakosa nguvu ya mwili mpaka akaenda kwa mwisho akasema kwamba uliacha utawala kwa Solomon, lakini mtu mwingine ameichukulia za kwenda nayo kwa sababu hakujipanga vyema. Kuna watu wengi sana, hata wazee ambao hata wamama, wakati umekaribia kifo, hata hujapanga jamii yako vizuri, unaacha jamii yako ikipigana vita, watoto wako wanakatakatana kwa sababu wewe mwenyewe haukupanga vizuri. Nimekupangilia mambo vizuri. Unaona kwamba Joshua pia in the book of Judges utaona kwamba hakupanga mambo vizuri. Najua kwamba wakati alikufa watu wote wa Israeli walikuwa the 12 tribe of Israel, they were left confused because they don't know which way to go. And that's the thing I want to speak today, that kwamba we need a destiny connector. You must connect your generation to another generation. You must connect your leadership to another leadership. Ili ile hii kule na continuity ya maombi, kuna continuity ya mambo. Hata katika mchungaji, you must have someone who can stand for you when you are not there. Make sure you don't give everything to keep everything to yourself. Give duties, remain the responsibility. Give the duties, remain the responsibility. Na ili uwe na kazi ambayo unafanya. At the same time, mchungaji, usipeane kila kitu, ubaki hauna mamlaka. Give duties but remain some powers in you, ili usibaki ya kwamba umekuwa irrelevant in the church, kwa sababu kuwa you don't pray, you don't read the word of God well, you are not articulate vizuri. Na ndio Paul akaambia Timothy, stand to prove yourself. Stand to prove yourself. Kama mchungaji, hakikisha kwamba umelea watu wako wazuri, umelea priest team, umelea wazee wa kanisa vizuri, uonyeshe upendo. Be a leader who shows love, because the Bible says love covers a multitude of sin. Unapokuwa kiongozi, jambo la kwanza, you must have a wide heart ya accommodate wale watu ambao ni wadhaifu na wale watu ambao ni wakubwa. Unaposoma kitabu ya Genesis utaona kwamba Jacob wakati alikuwa anaongoza watoto wa Israeli, alipopatana na Esau ndugu yake, alisema hivi. Esau alisema kwamba wacha niongoze kondoo. Jacob akamwambia kwamba kuna watoto wadogo hapa ambao wamezaliwa juzi na ukiongoza katika spidi watakufa. Kwa hivyo akaambia Esau, let me lead my flock. Hiyo ni kusema kwamba kama mchungaji, you are supposed to have a wide heart, roho kubwa ya kuaccommodate wale watu wako wadhaifu wa imani na wale wako na imani kubwa. Ndio Paulo akasema in the book of Romans chapter 14 verse number 1 and 2 akasema kwamba mtu wa imani dogo ukula Kitu kula mboga tu, lakini mtu wa imani kubwa ukula kila kitu. Kwa hivyo unapokuwa mchungaji, you must have a very wide heart ya ku accommodate wale wako na imani haba na ku accommodate wale wako na imani kubwa na kuweka balance ili kanisa lako lisimame vizuri, maisha yako iwe sawasawa, na usiwe mtu wa kukwasika kwasika. Mtu ako na imani kubwa, jambo la kwanza haukwasiki, unakuwa baraka kwa kila mtu, unaangalia mambo critically. Ndio James akasema kwamba be quick to hear, slow to speak and become hunger. Unapokuwa na moyo mkubwa, mtu akasikangi ovyo ovyo, ni kwa sababu moyo wako ni pana, unasikia mambo mengine inakukriticize wewe mwenyewe, watu wanakunena, na unaposikia watu wakunena, jambo la kwanza kabla ukasirika, jiulize, angalia kama kuna truth katika hiyo mambo, na ikiwa hakuna truth, forget about it, put behind you and move on. Na ikiwa kuna truth, inafaa kurekebisha maisha yako, kwa maana kuna mtu atakwambia ukweli, painful truth, na unapokurekebisha ile that painful truth, unapoisikiza na urekebishe, utakuwa mtu ambaye ni kamilifu. There is no one who is perfect. Na kuna watu Mungu anaweza tuma tu wakuja wakuchallenge, wakutoe pale huko uweze kusonga songa mbele ili uweze kutimiza maono kamilifu ya Bwana. I don't know why I'm speaking these things this morning, this tonight, but remember it can help. Even your own mother, your father, your baba, wewe ni mama, wewe ni mzee, umesimamia boma. Your kid can tell you something, akuchallenge, akwambie kitu ambayo inakuwa inakera moyo wako, lakini uki listen critically, hiyo jambo pengine itakuwa itakuletea msaada wa maisha yako. Mungu akubariki sana. Let's go to our topic today about the Destiny Connector. We are going to read one from the book of Joshua, Judges chapter number 1 and verse number 12. Inasema hivi: The house of Joseph also went out against Bethel, and the Lord was with them. And the house of Joseph was sent to spy out Bethel. The name of the city formerly had been Luz. And the spies saw a man coming out of the city, and they said to him, "Show us, we pray you, the way into the city. We will show you mercy." When he showed them the entrance to the city, they smote the city with the sword, but they left them that man and all his family go. Msikilizaji wangu, unaona kwamba kuna Mungu anaweza kuwa amekubariki na anatembea na wewe. Unaweza kuwa mtu ambaye ni mkulima wa ajabu, unaweza kuwa ni seremala, au unaweza kuwa unafanya kazi kubwa, au unaweza kuwa na family kubwa, au uko na mali mingi, au wewe ni mchungaji. Naona ya kwamba hata ikiwa wewe mwenyewe uko na Mungu, kuna kiingilio au kuna mlango ule ambao unafaa kuingia ili maisha yako iwe at peace, ufike kiwango ya kupumzika. Kwa maana ni mapenzi ya Bwana kuwe na pumziko katika maishani mwako, ufike kiwango ya kwamba haung'ang'ani tena. Na watu wengi wanaishi maisha ya kung'ang'ana kwa sababu hawajapata mlango wa kuingilia baraka zao. Kwa hivyo unasunguka tu katika maisha, ule mlango unaingilia baada ya kutokea mahali pale, unaona kwamba hauna success, kwa hivyo unaanza tena, na inafika pahali unapokosa mlango wa kuingilia pahali baraka zako ziko, ujikute ya kwamba wewe mwenyewe umechoka na hauna tumaini tena. Kuna mtu mmoja alikuwa mwokovu, dada mmoja alikuwa mwokovu sana, na akaukawa anaulizwa na vijana, alikuwa kati her flower age or flower time. Unajua kuna wakati unakuwa ni wakati wako wa kurembeka, unaona kwamba umefika kiwango, umefika kile kiwango ya kuoleka, hata Mungu amekuandaa vizuri, mwili wako unaonekana kwamba you look nice, you look beautiful, you look a handsome person. Ule dada akaokoka sana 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 mpaka akapita mipaka ya kufikiria kwamba anafaa kuulizwa, anafaa kuolewa. Kwa hivyo wakati alikuwa anaulizwa, alikuwa anaita watu pepo. Na miaka ikasonga, ikafika miaka 40, ikafika miaka 45, ikafika miaka 50. Na siku moja ule dada akaamua kwamba, akagutuka ya kwamba miaka imesonga sana. Yule alimuoa alimpiga bija na alifanyia just a sign like this, akamfuata. Hakutaka kujua kwamba ni mtu mzuri au ni shetani. Dakika ile walilala na yeye alipata mimba. Ile mimba ilitoka nikatoka na uterus, kwa sababu ule wakati wake wa kubarikiwa hakuweza kujua. Ndio maandiko ya kitabu ya Mhubiri, kitabu ya Kohelethu, alisema kwamba in the book of hiyo chapter 9 and verse number 11, inasema kwamba wakati na bahati inapatikana kwa kila mtu. Hakuna kitu muhimu kama hakikisha kwamba wakati wako ni gani, bahati yako ni gani. Na hii mji, hawa watu, hii familia ya Joseph, maandiko inasema kwamba Mungu aliwapatia uwezo mkubwa na walikuwa wanatembea na Mungu, lakini mlango wa kuingia ile mji Mungu aliwapatia hawakuwa wanaona, wakasunguka for a long time wakitafuta mlango wa kiingilio ya hiyo mji wa Betheli. Mungu alikuwa amewapatia mpaka wakati waliona mtu mmoja wa hiyo kijiji ya Bethel akauliza kwamba na entrance ya hii mji iko Iko wapi? Mara mingi wapendwa, unaweza zunguka katika maishani mwako ukitafuta kiingilio ya baraka zako na ukose kuona mpaka wakati Mungu akatapatia a destiny connector, mtu yule ambaye ako na weza, mtu yule Mungu amekuwa ordained akushike mkono akuingize katika ile mlango wako wa baraka, kiingilio chako cha baraka. Na ndio kwamba mara mingi wapendwa, unapokosa hiyo destiny connector unaweza kufa kabla ya kutimiza kilele ya ushindi wako, kilele ya baraka zako. Na some of the destiny connectors, they may not even be saved. They are ordinary people kupatia a word of wisdom, na ile word of wisdom iweze kubariki maisha yako. Njia moja kupata kiingilio ya baraka yako, the Bible says the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Unapoanza kumwogopa Bwana katika hali yako ya dhambi, unasikia dhamiri yako kama kuna kitu ambayo inakukosea, hapo ndipo utapata hekima ya Mungu, na pale kuna hekima ya Mungu kuna kiingilio ya baraka. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba hao watu ambao tribe ya Bethel, tribe ya Joseph ilikuwa imepewa mji na Mungu katika mji wa Bethel, lakini kile walikosa kwamba ni mlango. Hawako na mlango wa kuingia katika ile mji wa Bethel, na walisuka kwa miaka mingi. Naomba Mungu wa rehema akupatie neema ya kuwa na mlango ya kiingilio ya baraka zako katika jina la Yesu. Nimepata so many issues wa mama anasema kwamba sipata mzee, wazee wanapata niambia kwamba sipata mtu wa kuoa, Mungu anasema kwamba sipata biashara ya kufanya. Unaona kwamba ule mtu si ati hajapata au haiko, kile kitu ni kwamba hakuna mlango, hajaona mlango wa kuingilia ili aweze kubarikiwa. Na many people have got a lot of misfortune, wako na mikosi mingi katika maisha kwa sababu shida ni kwamba ule mlango wa kiingilio hajapokea. Mara mingi unaweza kuwa unafanya biashara on the wrong ground, ile pale unafanya biashara hapo sipo unafaa kufanyia biashara. Tunaona there are many people in the Bible katika maisha, unapoangalia even prophets who miss the door of their entrance, lakini unaona kwamba kuna mambo iliwapata. Mtu kama Jeremiah in the book of Jeremiah chapter number 16, ule mtu katika ile pahali alikuwa anakaa, ile eneo alikuwa anakaa haikuwa eneo nzuri hata kidogo, hata alikuwa nabii, na niliona kwamba Biblia inasema kwamba yeye kwa hiyo eneo alikuwa anakaa, Mungu alimwambia kwamba asioe, kwa maana aliingilia mlango mbaya. Ule mlango wake aliingilia akapata makao pa kukaa. Hapo alikaa hapakuwa pahali pazuri. Akaambiwa na Mungu ya kwamba ikiwa utaoa ukiwa mahali hapa, ujua kwamba watoto wako na bibi atakufa mapema na hakuna mtu ataweza kuwalilia. Watatambaka kila pahali dunia nzima mizoga yao, na watakula na ndege za angani, watakuwa nyama za ndege za angani. Kwa hivyo Mungu akamwambia kwamba ili usije ukalia sana, ulikosa mtu wa kulilia na maafa ya mapema ya bibi na watoto wako, tafadhali usioe. Kwa hivyo alikuwa ameingilia kiingilio kibaya. Mtu kama Joseph in the book of Judges, Biblia inasema Jephthah wakati alitoka alifurushwa na ndugu zake, aliingilia kiingilio vibaya. Na maandiko inasema kwamba pale alienda kakaa, wale watu walikuwa wamemzunguka walikuwa mbaradhuli, useless people, kwa sababu ile mlango aliingilia ule katika hilo eneo alikuwa anakaa ilikuwa kiingilio some useless people, watu ambao si wa maana, watu ambao hawakuwa watu ambao hawakusaidia watu wale wengine, walikuwa watu useless people. Na unaweza pata watu ambao wamekuzunguka katika maishani mwako, they are useless people, watu wa kuchanganya wewe, watu ambao si watu wazuri. Hata utakuwa mchungaji, lakini wale watu wanakuzunguka si watu wazuri, kwa sababu ni watu ambao wanakunena. Unaombilia vizuri, unaombea, lakini hawawezi kuguswa hata kidogo, wakuni hata handkerchief, hata kidogo, wasikie wako na mzigo kusaidia wewe. Unaombilia, unaombea, lakini hata wewe mwenyewe huwapendi. Ni kwa sababu kiingilio kile si kiingilio kizuri. Unafaa kuambia Mungu akusaidie kuonyesha mlango wako ni gani. You don't start a church anywhere, let God direct, because you cannot become a prophet of any place. Kuna specific areas ambapo Mungu anafanya uingilie ili upate kubarikiwa. Mtu kama Jonah hakuwa ameitwa kila alikuwa ameitwa Nineveh. There were many prophets, we call them contemporary prophets. Wale watu walikuwa wanafaa kuwa watu wa rika lake kiunabii, watu wa rika lake katika hali ya kutoa unabii na kuhubiri, lakini hakuna mnabii angequalify was equal to Nineveh apart from Jonah. Na wakati Jonah alitoroka, Mungu alimtafuta na akajua kwamba kiingilio chake tu katika ile Nineveh ni Jonah. Na kwa hivyo Jonah alipotoroka, Mungu alifanya juu chini, akafanya malikebu iweze kuharibika, watu wakapoteza vitu mingi, akitafuta Jonah, kwa maana Jonah ndiye alikuwa mlango wa watu waweze kutubu katika mji wa Nineveh. Na niliona kwamba katika maisha mwako lazima utafute kiingilio. Kuna watu katika maisha mwako, hata kwa watu wazuri, na ndiye mtu Mungu amepanga apate kubariki maisha yako, tafuta yeye mapema, hata piga makoti kama mzazi. Mzazi sorry, mzazi ni kiingilio moja cha baraka zako, na unapochukua mzazi wako kwanza kumbariki, Ambao ni kiingilio chako, utaona kwamba mnapitana kila wakati na kuna baraka hutaweza zipokea. Kuna watu wengi sana ambao wanakuanga vikingilio ya baraka zako. Yesu, wakati wa Yesu, kuna mwanamke Msamaria, yeye alikuwa kiingilio ya Yesu kufikia watu wa Nineve. Kwa hivyo akaenda akamtime katika ile kisima ambao alikuwa anachota maji, na Yesu akamtime mahali pale, kwa maana anajua kwamba ili niweze kuingia katika mji wa Samaria, kiingilio changu si kingine ni mwanamke Msamaria. Na wakati walianza kuconverse na Yesu in the book of John chapter number 4 from verse number 20 downwards, utaona kwamba ule mwanamke alipotambua kwamba ni Yesu anaongea na yeye, yeye alimwambia kwamba wacha niende. Na Biblia inasema kwamba aliweza kwa mbio. Unapopata kiingilio cha maisha yako, God gives you a speed anointing. Mambo yale ambayo imekuzuia kwa muda mrefu unaifanya kwa haraka kwa sababu umepata kiingilio ya baraka zako, kiingilio ya destiny ya maisha yako. I pray in Jesus name, Mungu akupatie kiingilio ya baraka zako ili maisha yako iwe tofauti katika jina la Yesu. Wakati Joseph alipata mtu wa kumwonyesha kiingilio ya mji wa Bethel, maandiko inasema kwamba aliingia ndani. Unaposoma pale verse 25, wakaingia ndani, wakapiga wale watu wote walikuwa mahali pale, wakaua, lakini ule mtu alikuwa kiingilio ya baraka zake wakamspare. Let me tell you, mtu yote ambaye kushika mkono na ukakuwa successful, ule mtu atupwi, ule mtu uongee ubaya wake, kwa sababu yeye ndiye Mungu alitumia. Yeye ndiye Mungu aliona kwamba huyo ndiye mtu alitumia kuwa baraka katika maishani. Mwaka wa when I came to Nairobi 1988, nilikuwa nafanya kazi, nilipatana mama moja na mzee wake, wakawa kiingilia baraka zangu. Na wale watu wakanilea vizuri, wale watu wakaniambia namna ya kuvaa, kwa maana sikuwa najua hata kuvaa, sikuwa najua kuongea hata Kisungu vizuri, sikuwa nimejua kuingilia na watu wakubwa wakubwa, because nilikuwa mtu wa kijiji tu. Wale watu they trained me, and then after like 10 years tulipokuwa pamoja na wao kama 7 years tukaachana. Na wakati tuliachana, baraka zangu zote ambazo nilikuwa nazo zikaondoka. Nilihangaika miaka 13 nikihangaika katika shida. Na wakati tulipatana na wao tena, neema ile ikarudi mara tena kwa njia kubwa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa kiingilio ya baraka zangu. Naye huyu mwanamke Msamaria ndiye alikuwa kiingilio ya baraka za Yesu aweze kuokoa mji wa Samaria. There are many people katika maisha dunia hii ambao wanakuwa kiingilio, na mtu yote ambaye anatumika na Mungu, hata akiwa mtu mwovu namna gani, Mungu badilisha njia zake na umbariki. Ule unapoangalia kitabu ya Joshua, wakati Joshua alienda katika ile mji wa Jericho, mama alikuwa kahaba mahali pale. Alikuwa kahaba katika ile area, katika ile kijiji. Huyo ndiye Mungu alitumia. Ule kama kahaba akaenda akaficha malaika wa Yesu, malaika wa Mungu, na wale ile mji wote ukaokolewa. Na Mungu akasema kwamba naye malaika, huyo mwanamke akamwambia yule malaika, kwa sababu nimempatia nafasi katika nyumbani mwangu, mkija kumaliza Jericho, munispare, you make sure you spare me. Na Biblia ilikuwa inasema kwamba akawa spared. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule Rahab kahaba, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa kiingilio cha Mungu, alikuwa kahaba, lakini yeye mwenyewe Bwana akamtumia na kijiji yote ya Jericho kupata kujua ukweli. Na ule mwanamke Msamaria alikuwa kahaba, Mungu akamtumia akaokoka. I want to tell you today, una kiingilio chako ni cha muhimu. Lazima uwe na macho ya kuona vizuri. Biblia inasema kwamba mna macho na hamuoni, mna masikio na hamsikii. Na mliona kwamba unapokuwa mwokovu lazima ufunge macho yako, ujua kwamba ni nani Mungu anatumia kama kiingilio ya maisha yangu, kama kiingilio ya baraka zangu, ili baraka zangu siweze kunifikia na maisha yangu yawe tofauti katika jina la Yesu Kristo. Unaposoma the same chapter of the book of Judges, utaona kwamba pale mwanzo mwanzo kwa list, kuanzia mstari wa 8 ya kuteremka, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Simeon, kwa sababu alipanda kitanda ya baba yake. In the book of Genesis, alipanda kitanda ya baba yake na pengine akalala na one of the kahaba, one of the concubines wa baba yake, babake Jacob. Maandiko inasema kwamba Mungu alimlaani akasema kwamba na hasira yangu haitakupatikana katika maishani mwako. So this man didn't have the inheritance. Hakuna sehemu hata moja alipewa. Even the book of Revelation utaona kwamba hakuna the tribe of Simeon, hakuna kitu ilipewa. So Judah akaambia Simeon his brother, my brother, you are older, you are my oldest brother, naomba tuende vitani na wewe ili kile kitu ambacho nitapewa tutaweza kagawanya na wewe. Kwa hivyo Judah akawa kiingilio ya baraka za Simeon. Kuna watu dunia hii wanakuwa kiingilio ya baraka zako, na ni vyema kuomba ujua kwamba ni nani. Maybe your pastor yule ambao uko pale kanisani, hata pengine si tajiri kama wewe, lakini yeye ndio kiingilio ya baraka zako. Isifike kiwango wakati umebarikiwa na umetajirika unamtupia mkono. Kuna watu wengi wamekuja pale kanisani wakuwa hawana kitu, wanakuwa kiingilio ya baraka za, nakuwa kiingilio ya baraka zao, na wasaidia na waombilia, wanapata baraka. Dakika ya mwisho unaona kwamba yule mtu ameondoka mahali hata hana kwaheri.
Baada ya miaka 2, miaka 5, unasikia yule mtu alihangaika vizuri. Si ati alilaaniwa, lakini alimiss kiingilio. Mara mingi wapendwa, tunahangaika kwa sababu tulimiss the kiingilio ya baraka zetu. I pray in the mighty name of Jesus today, Bwana Mungu akupatie kiingilio ya baraka zako ili maisha yako iwe tofauti katika jina la Yesu. Katika kitabu ya First Kings chapter number 7, 17, First Kings chapter number 17 from verse number 8, tunaona kwamba mtu kama Elisha, wakati chakula ilikwisha pale ile kisima alikuwa anakaa, nyama kutoka mbinguni zilipokauka, aliuliza Mungu, from here what next? Na maandiko inasema kwamba akatumwa kwa mwanamke ambaye mjane, maskini. Mtu anaweza kuwa ni maskini, ana namna, lakini yeye ndio kiingilio sorry, ya baraka zako. Na wakati Elijah alienda kwa yule mwanamke sorry, mjane, maandiko inasema kwamba ule mwanamke alipotazama Elisha, Mungu alikuwa amemwandaa. Kwa maana Elisha kuna vile alikuwa anavaa kiungu. Kama mtu wa Mungu, vaa smartly, vaa kijua ya njia ya kiungu, ili hata mtu akuangalia namna hii, hata ona kama hata kuna wewe na mkora au wewe na kahamba. Kwa hivyo Elisha kuna vile alikuwa anavaa Elijah. Na wakati mwanamke alimuona ule mwanamke mkahamba, ule mwanamke sorry, mjane, alipoona Elijah akaona ni mtu wa Mungu. Alimuuliza hivi, Elijah, nipatie maji nikunywe. Ule mwanamke akasubaki kidogo, akaambia kwamba hata chakula unipe nikule. Maandiko inasema kwamba sorry, maandiko inasema kwamba Elijah alimwambia kwamba nipatie maji, nipatie chakula. Hapo kwa hapo yule mama wakati alitii, maandiko inasema kwamba Elijah naye akamuuliza, asema huku hakutakosa chakula siku za miaka yako yote, wakati kuna kiangazi for 3.5 years. Elijah alikuwa kiingilio ule mwanamke aende kuishi, naye ule mwanamke alikuwa kiingilio ili Elijah aweze kutenda muujiza katika nyumba yake na apate kupata marasi na pahali ya kukaa. I want to tell you today, kile kinasumbua kanisa la Kristo na Kenya nzima ni kwa sababu kuna watu wa very potential in leadership, lakini they were kicked out. Wale wangefanya kesi ipate kusimama. Watu ambao ni hawana hekima ya kutosha, hawana understanding ya kutosha, wanapewa position baada ya kudrive Kenya the right way au kupatia the best advice. Unaona kwamba ule mtu si kiingilio ya growth ya Kenya, si kiingilio ya mambo mazuri. Unaona kwamba kuna maandamano kila wakati, kuna shida kila wakati, kwa maana kuna watu wanafaa kuwa viingilio ya Mungu ili kuwe na stability. Unapopata ule mtu ambaye ni kiingilio kizuri katika maishani mwako, jambo la kwanza, maisha yako ya kiumbe, the storms of life inasimama, kwa sababu anakuwa kiingilio, anakushika mkono, akana kuno connect na baraka zako za maisha. I declare today by the authority of the Holy Spirit, Bwana Mungu apatie kiingilio ya maisha yako, the gates to your blessing. Kama vile hai kanisa la hii tribe ya Joseph ilikuwa imekosa mlango wa kuingia katika mji wa Bethel ambao Mungu alikuwa amewapatia, ikasungua wakapata mtu wa kuconnect kuonyesha mlango. Naomba siku leo Mungu akuonyeshe mlango. Kuna milango mingi sana ambayo nimeingishwa baada ya kuomba. Mungu anatumia mtu ambao ananionyesha mlango wa kuingia na nipata pahali. Kama sikutaka kwenda nchi ambao hujatembea tena, lazima uwe na mtu anakupeleka mahali pale. You can't go to Italy if kwa hamna mtu ambaye anakualika mahali pale au unajulikana, unajua mahali pale. Lazima kuna mtu ambao unajua atakuuliza kuambia kwamba nataka kwenda kununua nguo Italy, nafanya namna gani? Anapatia advice, na ile advice inafanya maisha yako ibarikiwe. Ombi langu siku leo nikimaliza kipindi hiki ni kwanza Mungu akupatie kiingilio, kama vile alipatia Joseph mtu akuja kiingilio akamata mji wa Bethel. Mungu apatie kiingilio, jua kwamba ni wapi unafaa kufanya biashara ufaulu, ni wapi mtoto wako anafuata kazi, ni wapi ambapo maisha yako yanabarikiwa, ni nani anaweza vunja madhabahu ya maisha yako ili maisha yako iwe tofauti. Si kila mchungaji ako na uwezo wa kuvunja madhabahu. Kuna mtu atakuja atakwambia tuma pesa, lakini madhabahu havunji, inasimama vile vile na unaenda kuhangaika. Kwa hivyo lazima kuwe kuna mchungaji specific pastor yule ambaye Mungu amekuandaa kwake, ana connect naye na maisha yako inakuwa tofauti. There are many people ambao I prayed for through the phone na maisha yao imebadilika, wanakuwa watu tofauti kwa sababu nimekuwa kiingilio ya maisha yao na history yao inabadilika. May God bless you tonight. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Tuko pale Progressive Stage, unapoenda kidogo tu utaona Amikef Petrol Station before Fountain Junior. Ukija mahali pale na kuombea au andika short message, nitakujibu personally, niwe kiingilio ya maisha yako na huta regret tena. May God bless you so much. Have a good night. My number is 0722 603 678. My number is 0722 603 678. Bye bye. See you on Monday next time. Nikwambia kwamba unaweza tuma hiyo sadaka ili tuweze kulipa hii kipindi. Hata si ya kula tu, tulipe hii kipindi ili nisije nikakatwa hewani, na Mungu atakubariki. Bye bye. See you next time. Amen. Amen. And amen.